Kitu ya kwanza hii denim atoe. Huyu anaenda home uchi leo. Anze na hiyo denim kwanza.
Bro, usimtoe, tusitoe demu Mungu. Unaona, unaweza mtolea mbele, unaweza mtolea kwa keja mwene mkuu wawili.
Hapana, mimi ameni disappoint tu sana. Mimi yangu tunamalizania na hapa. Tumesema hakuna story tunabonga. Hata kijani mimi naenda kumtolea kladi zake nimweke hapo nje. Story zingine mimi na yeye zimeisha hivyo kuanzia leo.
Yeah. Niajeni wase.
Fiti sana.
Si dakika tu moja niwasumbue dakika tu moja.
Ah, fiti sana manze.
Ni aje? Ehe.
Eh.
Hii manze, mimi naona kwanza venye mna match hivi manze mnakaa tu fiti, sijui.
Bana luku tu bana, luku tu si eti nini. Unajua huyu ni mama Jona na eh?
Ah, huyu ni mama. Ni aje?
Mm, ni mama.
Unaitwa nani?
Masi.
Masi. Na wewe bro unaitwa nani?
Mimi naitwa Mpapa.
Mpapa.
Mm, Mpapa.
Eh. Hiyo ndio jina.
Hiyo ndio jina. Hiyo ndio jina.
Okay. Eh. What?
Eh, lakini bado unaweza niita Elvu.
Elvo.
Mm.
Sasa mimi naitwa Director J na natoka True K TV.
Aha.
Unaona? So mimi nimeona mkivuka tu hapa hivi, nikasema nisimame niwaongeleshe dakika moja tu, unaona?
Mm.
Mrembo.
Eh.
So huyu ndo king.
Eh.
Mm.
Iko sawa sasa.
Mm.
Mhm.
Poa sawa.
Ah, chukua chukua. Mhm. Sasa hii nayo ni pombe ama
Hii tu ni maji tu, maji tu ya kupiga tu eh.
Mhm. Sasa mlikuwa mnatoka wapi huko?
Eh, hii ni waba. Sasa huko hivi nimetoa mama trip, nimemtoa out. Tumekuwa picnic leo, huku ndio mtaa.
Yeah, au huku ndo mtaa? Mhm.
Sasa tulikuwa tumekaa mtu kujibamba, kujibamba kiasi.
Mhm.
Alafu ndio turudi mtaa hii masaa tu.
Okay.
Mm.
Okay. So umesema unaitwa nani?
Masi.
Masi.
Eh.
Masi, wewe ni wa huku pia?
Eh.
Okay. So mi nimekwambia naitwa Director J from True K TV. Unaona?
Eh.
Na tunaongea na macouples, tunaongea stories na nitaita aje? Tunaita loyalty test. Unajua loyalty test?
Eh.
Ushasikia?
Mm.
Ushasikia?
Eh.
Bro, ushasikia loyalty test?
Eh, nishaisikia, nishaisikia.
Kwa hivyo uko fiti nayo?
Eh, niko fiti nayo mimi.
Uko ready nayo, si ndio?
Mimi niko ready nayo. Niko sawa.
Uko fiti, uchezi?
Mimi sichezi tena, mimi
Eh.
Niko poa nayo.
sichezi na najua simchezi.
Eh.
Niko fiti mbaya kabisa.
Kabisa. Asitu exchange simu basi mara hiyo hiyo. Unachukua simu yako unampatia na yeye anachukua yake anampatia. Very simple. Unaonaje?
Aha. Mi kwangu mi niko sawa.
Mm.
Mi niko sawa mimi. Mi sina mi nachukua tu simu eh.
Wewe chukua tu simu. Au uko fiti.
Mi na anaweza nipatie yake eh. Mi najua anichezi huyu mama.
Eh.
Mi najua ananitambua mbaya. Hadi mi nampenda mbaya sana na najua hizi nicheza.
Okay.
Hadi mi niko 100% sure kwa simu yangu haizi pata shit yote.
Wewe mpe basi. Wewe mpe simu yako. Haina issue. Ehe. Na yako?
Ndio.
Oh. Ah, gani?
Nilikuwa nimembebea yake, nilikuwa nimembebea yake. Mimi ndio nilikuwa nimezibeba zote eh.
Na yako? Oh. Oh, hii. Oh.
Mm.
Hata mimi nikaa napigiwa hapa. Wait. Acha nikate hii. Haya. So, hii ni yako, si ndio? Yako iko wapi bro?
Yangu ndio hii hapa bro.
Ah. Yako ni ile nini?
Yangu ni ile na eh.
Ya M-Pesa.
Ile hii ni ya M-Pesa tu, hii ni ya M-Pesa tu. Hata yeye anajua, hata yeye anajua.
Sawa kabisa, si ndio? Ah,
Eh, hiyo ni ya nyumba emergency. Nilishtukia tu nimebeba iko kwa mfuko, sikujua hata kama nimetoka nayo.
Sawa, haina noma, haina noma. So, tufanyaje? Tuanzie wapi? Tuanzie kuangalia, tuanzie na simu gani? Tuanzie na yako ama na yake? Una prefer gani?
Yenye unataka tu, zote ziko poa.
Wewe una prefer gani bro?
Na naweza anza tu na yangu.
Yako.
Mm.
Haya.
Juu unajua hiyo sasa haina password, hiyo ni kuenda tu direct.
Hiyo ni kumulika tu.
Hiyo ni kumulika tu direct, unaweka fingerprint kama imeenda through.
Sawa, sawa. Ah, hebu angalia venye umesaviwa kwanza. Unaweza kuwa umesaviwa design nyingine, hatuwezi elezea watu. Andika tu namba yako, sita come through. Ama lazima ipigwe. Ya, hii ni tululu, lazima upige.
Hata sijui namba yangu.
Mm. Hujui yote full? Eh, acha kunienjoy. Eh? Bro, just save namba ya mama. Rada.
Bro, unajua ni venye hii simu haiwezi save number. Hiyo ndio shida. Shida si mimi, shida ni simu haiwezi save number.
Eh?
Sikujitetea ama nini, lakini simu haiwezi save number.
Hauja save ndo hii. Ndo hii.
Lakini naijua offered.
Eh.
Eh, naijua offered.
Unaweza niambia?
Aha. Naweza kuambia lakini
Unacheka tu inaonekana inakubambanga.
Ni bamba.
Eh?
Eh.
Akiwa mlevi ukubamba ama like akiwa Ametumia vitu zake huyo.
Venye tu ako ananibamba.
Unakaanga naye juu ya kukubamba.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Sawa, haina issue. So, mpapa, unasema unaitwa mpapa.
Mpapa, mpapa, mpapa.
Papa. Acha tuingie kwa message zako.
Ingia kwa message bro.
Hapa ni kwa Safaricom. Nora Epic. Nora, I try to call. KCB, M-Pesa, KCB, M-Pesa, KCB, M-Pesa, M-Pesa, Safaricom. Unasikia kucheka nini unacheka hivi? Ama pia ameiva. Zime nice.
Labda umuulize.
Pia wewe zina
Yana ni kubambika akiniona. Nikiwa mbele yake lazima abambika, anabambikanga tu hiyo design.
Nasi mmekuwa naye the whole day.
Tumeshinda naye the whole day.
Hajachoka na kukuona.
Hajachoka na kuniona.
Okay.
Anabambikanga tu sana.
Okay.
Ah. Juu hata yeye anajua alipata mali safi, anajua alipata kitu true.
Acha tuone. Kitu true.
Mbaya sana.
Wazi. Nimemada. Hiyo ni inbox. Text moja imeingia hivyo. Bro rada huko. Ah, hapana. Hapa sioni tukifanikiwa. Hapa tutakunasa bro. Hapa sijaona. Zi. Haya. Tululu inakuanga noma kuioperate. Kupatikana ukiwa na hii kitu ni noma. Eh? Ako na simu ingine ama ni?
Kona ingine.
Oh, so hii ingine labda ndio iko na maneno.
Haina.
Eh?
Niko sure ina.
Haina. Uko sure? Na yako?
Niko nayo.
Iko na maneno?
Haina.
Eh?
Haina.
Ama ulikuwa unafikiria kana unakuuliza kama uko nayo?
Eh.
Ah, leta simu basi.
Sema tu ukweli. Usema haina nipatikane.
Ikipatikana tutafanya nini?
Si hakuna?
Eh?
Si hakuna.
Eh? Wah.
Mi side yangu, mi kipatikana, hakuna kitu tunaongea, ni break up direct. Juu mi hakuna venye naweza kuwa na spend kwako, mi mentality yangu najua tu ni wewe.
Sawa.
Sawa.
Alafu kuwa unanicheza.
Bro, yeah, hakuna kuchezana hapa. Sawa. Hata hakuna. Hata mwana ameacha kucheka. Ameacha kusmile bwana. Hebu tuwekee hii. Wah. Leo nimekuwa. Sawa. Bro, tuanzie wapi? Unataka tuanzie wapi hapa? Tuanzie kwa messages.
Kwanza tuanzie huyu hata itabidi tu tumeangalia hadi nini venye Bluetooth ilikuwa inapea ma device. Hapo kwa device unaweza pata labda kuna venye, eh?
Sasa tuonekana kwanza anatumia GB, WhatsApp, aha.
Sasa tunaweza anzia hata kwa Bluetooth ikiweza.
Lakini sitaki kuingia WhatsApp direct. Okay, tuende tu venye tumeenda ingine, tuone amekusave nani pia, si ndio? Iko wapi? Iko wapi phone? Ndio hii. Okay. Okay. 07, weka tuone. Weka tuone pia venye saviwa. Pia umeanza kujificha uso.
Hata yangu pia.
Yako pia hujasave.
Iko bado ni kazi yako editing sielewi sasa.
Mko hivyo? Eh? Tit for tat. Eh? Mbona mseviani?
Unajua namba yake.
Ati hii ni kali.
Mimi hata si story na namba.
Niko na line ingine yake.
Si story hata na namba. Aseme ukweli mbona hajanisave na hii kitu ya kwanza hii simu mimi ndo nilinunua.
Hii.
Na hakuna venye anaweza kuwa na namba yangu. Mimi at least hiyo simu, mimi hiyo ni simu haiwezi save namba. Alafu tena ukiangalia sana, hiyo ni simu tu ya keja nilitoka na.
Nayo.
Sasa tu yeye aniambie ni kwa nini haja ni save. Hakuna story ati na nini nini ati nini. Mimi hakuna kitu namsikiza, aseme tu ukweli.
Hiyo simu ingine umemsave?
Mimi kwa hiyo simu ingine, kwanza ni emoji tupu, hakuna hata jina.
Za Magufuli?
Si makufuli. Kufuli zimefunguka. Lakini alishaingia nikamlock. Ako inside.
Ako inside.
Ako inside.
Haya. Mbona huja save namba yake?
Kwa line nyingine yake.
Ai, watu wananipima wazimu bro.
Eh, niko na line nyingine.
Eh?
Niko na line nyingine, niko na namba yake peke yake.
Line kwa namba yake peke yake.
Mm. Eh.
Bro, unaamini hiyo?
Mimi hata ze ujai niambia kwa uko na line nyingine ndio nasikia saa hizi sasa.
Kuna line nyingine wanakupigia nayo kando na hii.
Mimi kuna namba nilikuwa najua kwa kitambo. Lakini hiyo namba kuna venye ilienda misuse. Watu mimi hiyo namba. Sasa mimi sijui line nyingine anasema na hata sijui ni gani sasa iko kwa simu. Juu kako na ingine. Mimi na akili yangu nilikuwa nafikiria ile yenye tu anakuanga nayo moja, ile yenye najua ndio akikata kwa simu.
Hiyo line nyingine iko kwa simu hapa.
Na ndio maana acheka hata labda mtu kuna watu wangempigia pigia hapo simu juu tumekuwa naye.
Ngoja tumalize kesi bro. Hiyo line nyingine iko hapa kwa simu.
Ah, iko kwa hii simu.
Si ulikuwa umesema eh.
Eh, siko kwa simu nyingine, iko kwa nyumba. Si bado ni simu.
Ah, okay, sawa, wacha tu tuache kuargue. Okay, nyinyi mtajua venye mta solve hiyo kivyenu. Tuweke hii password tena imepotea. Yeah. Yeah. Sawa. So bro, tumepata hujasaviwa, hiyo ni kitu ya kwanza. So, tuingie WhatsApp ama tuingie kwa normal chat?
Tuingie inbox kwanza, tuingie inbox.
Inbox. Mzee. Itabidi nikate. Haya. Inbox. Haya, tukianza na tubonge. Airtel alert.
Kwanza ngoja, kuna namba niliona hapa, nataka niambie inamaanishaje.
Uliona time gani? Time ulikuwa na simu?
Time ulikuwa na simu wewe sasa. Izima hebu angalia hiyo namba kama ni yangu, juu mimi najua namba yangu off.
By the way, amesema ni my emoji za
Haya, yangu ni 0712. Hii sasa ni gani? Hii ni gani?
24. Huyu ni nani?
Hebu niambie ni nani kwanza? Hebu niambie.
Huyu ni nani?
Mimi niambie ni nani?
Huyu ni last born wetu.
Ati last born wenu, last born wenu, mbona first born wenu kumwekea padlock ndio kwa last born?
Ana phone.
Ati ana phone?
Eh.
Ah bro,
Ana phone nini?
Ana.
usianze vita.
Ha?
Zi.
Ana phone aje? Wewe niambie ni nani? Hiyo namba ni ya nani?
Si ni last born wetu.
Ama tumcall.
Ama tumpigie.
Ni sawa.
Uko sure tumpigie?
Eh, mpigieni.
Tumpigie?
Maybe ako class lakini mpigie tu.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Anaitwa nani?
Naomi.
Au ni dem?
Eh.
Uko sure ni dem?
Si ndio?
Unaamini bro?
Unless tumpigie.
Acha tuone. Kuna credo?
Ah, ah, sina.
Una credo?
Ah, ah.
Mi sidhani kana nakosanga credit.
Have insufficient balance.
Okay. Mi sikosangi credit. Acha tuone. Tunasema tuna clean streets. Sawa?
Eh.
Si kwa ubaya. Ukimwona umwambie tusamee, lakini tukipata kitu yote tuna suspect, tuna confirm. Si ndio bro?
Ni kweli.
Lakini pia wewe ningekupata na hiyo simu ingine ndio nijue 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. Okay. Wacha tusikie. Wacha tusikie kama akisikia, tukisikia ni dem tu tunakata, si ndio? Halo. Ni aje bro? Halo. Ni aje?
Poa sana.
Eh. Huyo ni dem.
Wewe ndio last born wenu demo ya umeshinda ukisema, si ndio?
Hii ndio sauti yake. Hii ndio sauti yake.
Hiyo ni sauti yake. Mimi ni mwendawazimu, mimi sijasikia vizuri, si ndio?
Anaongeanga hivyo.
Ati anaongeanga hivyo.
Eh.
Eh?
Anaongeanga hivyo aje?
Eh, ako na sauti deep. Si ndio umesikia?
Huyu ni Naomi.
Eh, ni Naomi.
Ndo Naomi.
Eh.
Hakuna.
Tumuulize kama ndo Naomi.
Msimsumbue vile basi ni
Tumuulize kama ndo Naomi.
msimsumbue, si najua.
Muulize kama ni
Msimsumbue sana. Lakini ni yeye.
Ah ah. Kubali tu huyo ni nani? Sema kweli umemsave na kufuli.
yaseme tu kweli ni nani.
Na umemsave na kufuli.
Haya, si last born wetu.
Hebu chora hapa tena.
Wewe leo tunaachana leo. Hakuna story ingine. Mimi na wewe leo naishia hapa. Tunamalizia hizi stuff kwa ground. Kuna story ingine. The last born, last born nini?
Hapa ni love.
Na mapadlock zimefungwa na do. Ingani mtu pia ameka, oh, si do.
Hii ni ya kuchill. Bro. Haya. Hiyo ni moja. So hebu labda WhatsApp kuna venye wameongea. Si ndio? Okay, acha tuone. Acha tuone. Hata tunaenda direct kutafuta hiyo. Hiyo tu peke yake ndio tunaenda kutafuta. Hiyo peke yake.
Tumia GB.
GB ya. Haijafunguka bado. Ni WhatsApp gani unatumia hapa madam?
Kuna.
Eh?
Kuna yenye na function.
Hey. Okay. Acha tuingie kwa messages, labda wamechat bro. Labda watu wametextiana. Tunaanza hapa juu tubonge Airtel alert. Kuna Airtel chap chap and Deno. Deno namjua bro?
Deno, sasa sijui ni Deno yupi juu mimi pia niko na bishta anaitwa Deno. Sasa sijui ni Deno yupi.
Labda ujibu madam.
Labda ni
Deno ni mgani? Marembo, unaona Deno ni nani?
Ni best yangu.
Okay. Sawa. Bro, hapa sioni message. Sijui rada. Bro, umesema Deno ni best yako. Deno ni nani?
Best yangu.
Best yako? Okay. Hapa hivi bro ni kama hapa ni kama hatuoni kitu yoyote. Kuna namba haijaseviwa hapa. Inasema wa okay, imeanza na I tried to call, kiingia sweetie. Sweetie, you are one in a million na hakuna kama wewe. Ehe, alafu kuna babe, mimi nakupenda sana na hadi wewe unajua tu. Hazijachat sana, ni hizo tu peke yake zenye ziko. Namba imeanza aje? Ngoja nikuonyeshe. Namba imeanza na 0746 na ikaisha na 55. Unajua ni nani? Huyo ni nani?
Best yangu.
Okay, hizi message ni wewe umetuma.
Bishta yako anakuitaje ati babe? Bishta yako anakuitaje babe wewe?
Ni dem fulani anashanga simu yangu. Tunashare naye phone.
Dem gani tumpigie simu? Dem na umemsave Deno.
Ana phone. Si ana phone, Deno si ni boy wake huyo dem. So anatumia hiyo.
Tumpigie simu.
Nani huyo?
Tumpigie hiyo simu mwenye umesave babe, wewe mwenye unaitana naye babe hapo.
Huyo Deno.
Tumpigie simu wewe.
Simpigie.
Unajua umesema tupige yule mwingine ukapata ni mwanaume. Ama tumuulize, tuulize huyu msee, ama bro tuulize yule msee, ye ni nani kwa huyo dem?
Nisimwambie ni sauti yake huyo dem.
Atuambie.
Tumuulize.
Tumuulize tu atuambie.
Huyo dem ndo nani?
Anaitwa Masi.
Masi. Si ngumu kwangu mara hiyo hiyo. Ah, na unaweza tuambia kabla tujapiga.
Msimpigie.
Ni nani basi?
Msimpigie tu.
Ni nani basi? Chunga bro hapo. Chunga kichwa isiende. Oh. Aha. Ni nani?
Boy wangu.
Bro. Amesema ni boy wake.
Ati ni boy wako?
Ngoja ngoja. Eh? So, na huyu ni nani basi?
Mimi ni nani kwako? Hebu niambie mimi ni nani?
Ni boy wangu pia huyu.
Mimi ni nani kwako? Kwa hivyo pia mimi umekuwa ukinicheza hizo siku zote tumekuwa tukiishi together, ukiniambianga venye unanitrust, venye nakutrust, umekuwa tukidanganyana. Mbona tumekuwa tunadanganyana? Ha? Si ungeniambia tu kweli unitaki? Ni nini yenye sikuwa nakufanyia? Ha? Pesa uliniomba ukakosa, kuna pesa ushaniomba hata ukiangalia tu luku. Mimi ndo nimekufanyia unakaa hivi alafu unanicheza aje sasa? Ha? Mbona unanicheza? Hebu nipe tu reason fit ya kunicheza. Hebu nipe reason. Nipe reason ya kunicheza wewe.
Hakuna reason.
Nipe reason.
Hakuna reason.
Hakuna.
Hakuna reason aje, mbona uliamua kunicheza basi kama hakuna reason?
Na uko mkalm sana ukisema hakuna reason, si ndio?
Kesi hakuna reason. Nilikuwa najua huyu mbele huyu.
So unatambua nani?
Huyu.
Unatambua huyu. Na unamdanganya huyo sijui ni nani, sijui alikuwa amesema ni nani?
Mimi hata kuona nitambua mimi na wewe zi. Hakuna, huwezi endesha dinga mbili. Hiyo ni kitu huwezi fanya.
Hebu chagua mmoja kwa wawili.
Huwezi. Ni uchuzi saa hizi mara moja.
Ni choose nani na nani?
Chagua mmoja katikati ya wawili.
Huyu.
Wao au wenye unapenda.
Huyu.
Huyo. Bro umechaguliwa. Lakini amesema tusipigie yule mwingine.
Haitaweza. Mi kwangu mi haitaweza. Mimi nabaki mimi peke yangu na niko na proof ya kuonyesha yenyewe niko peke yangu. Hakuna story ya kusema ati nini nini. Mi kwangu mi haiwezi. Haiwezi hata kidogo. Yaseme tu it's either mimi nijikate nimwache na huyo msee. But mimi yenyewe mi hakuna siwezi share manzi. Hiyo ndio kitu siwezi fanya.
Haya. Uko ready kuachana na huyo?
Ah ah.
Uko ready kuachana na huyo mwingine? So tumpigie sasa tumwambie mmeachana.
Ah, mimi nitamwambia mimi mwenyewe msimpigie.
Amekataa.
Hapana, simu tunapiga piga hapa hivi sahi sahi. Ukitaka tu kitu moja ndio tuelewane, ni either tumpigie simu saa hizi tu prove tu mara moja. Wewe mwambie kasta story zako, hata mimi nikisikia yenyewe mpaka mkubaliane, hiyo story ishe hivyo. Nijue ni mimi peke yangu, story za kuniambia nini hapana. Kwanza hata mimi mwenyewe niongee naye kwanza.
Eh, asipigiwe.
Usipigiwe.
Eh.
So who is who?
Better nikiwa ni huyu mwingine basi.
Ndugu yangu amechoose huyo mwingine.
Yaani umekuwa unani waste hivyo hizo siku zote wewe? Umekuwa ukini waste hizo siku zote hivyo? Ha? Hebu kwanza nipe simu yangu kwanza.
Sina simu yako.
Nipatie tuachane hapa hapa saa hizi. Na kutoka leo tufike kejani kwa umechukua vitu zako kwa umeingia kwa huyo msee wako mwenye unasema, sawa? Eh, saa hii ndio tunaenda kufanya hiyo shughuli. Mimi siongei na wewe tena. Mimi na wewe imeisha hivyo. Hatutaiongea tena wewe. Na umekuwa unanispend sana. Hmm?
Lakini you feel guilty.
Mi si feel guilty.
Mbona? So hujaipenda huyo msee?
Maana nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda wote wawili.
Eh, manze. Ulikuwa unapenda watu wawili.
Eh.
Ah. Na uko sure huyo mwingine akiona simu, akiona hii video yetu bado ataendelea ama yeye anakupenda tu sana?
Ananipenda.
Tu sana.
Mm.
Okay. Bro. Ah. Mi nakujanga kusema ukweli na nimemaliza ukweli yangu. Unaona, nimekuonyesha the other side of her yenye huko unajua. Unaona? So una prefer aje? Umeamua aje?
Mimi kitu na prefer, mimi tumalizane tu hapa hapa saa hii. Kuna story nyingine tunaongea na yeye.
Kuna kitu mnadaiana kwani?
Vitu tunadaiana yeye anajua. Ha? Vitu tunadaiana yeye anajua. Hata saa hizi ili kwa amepiga yote ni mimi nilishughulika. Unaona? Huyu manzi nimekuwa nikimaintain. Mimi nimekuwa nikijua yenyewe huyu ni manzi yenyewe, hata nikitokea na yeye by the way hata but sasa yenyewe mimi ameni disappoint tu sana. Mimi kitu nasema, mimi yenyewe mimi asset zangu anirudishie, tuachane roho safi, sidai vako zake tena.
Haya. Mrembo, uko ready kumpea kila kitu yake?
Yeah. Mi niko ready.
Sahi sahi.
Sai.
Sasa anza kumpea basi. Kuna kitu yako iko hapa sasa unaweza pewa?
Kitu ya kwanza hii denim atoe. Huyu anaenda home uchi leo. Anze na hiyo denim kwanza.
Eh bro, usimtoe, tusitoe demu Mungu. Unaona, unaweza mtolea mbele, unaweza mtolea kwa keja mwene mkuu wawili.
Hapana, mimi ameni disappoint tu sana. Mimi yangu tunamalizania na hapa. Tumesema hakuna story tunabonga. Hata kejani ni mimi naenda kumtolea kladi zake nimweke hapo nje. Story zingine mimi na yeye zimeisha hivyo kuanzia leo. Sitaki story zake tena. Yaani nipatie zangu, yeye kuna kitu ananidai aniambie nimpatie.
Aya, ndo huyo, ndo huyo muongeleshe. Ndo huyo mgeni, ndo huyo hapa basi.
Hmm? Mimi hakuna kitu naongea na yeye. Afanye hivyo tu tuachane sasa hilo safi.
Nitamregeshea vitu zake.
Sahi sahi, si eti vitu zake ati nini. Sahi sahi ndio nataka. Nataka vitu zangu saa hizi. Hmm?
Nishasema nitakupea.
Ushasema utanipea aje? Wewe unatambua boy wako mwingine. Kwani hakuna kufanya kitu naweza kufanyia? Hebu anza kutoa kwanza. Mimi hakuna kitu tunabonga na wewe. Anza kutoa vitu zangu. Usiharakishe. Rushika laini yako kwanza uende nayo.
Ah, usitoe bro. Usitoe tu. Mwachie tu simu, haina shida. Simu haiwezi mpeleka mahali. Mwachie tu.
Pana, unajua ni hii simu ndio inafanya ananicheza. Kama angekuwa na simu, kuna stori zote zingekuwa.
Angekucheza tu.
Angenicheza aje na ana simu?
Wewe ni mtu mzima bro.
Hata kama, lakini unajua simu pia ndio ilichangia.
Ah.
Time nimemba before kuwa na hii simu hakuwa anafanya hivyo, lakini after mpata simu ndio ameanza hii madhara ya ujinga ujinga.
Haya. Unasemaje? Ongea na chali yako hapa. Umenyamaza tu, uko calm, uko fiti, kila kitu inaonekana.
Mi si niko sawa juu ashasema kila kitu anataka. I'm okay with it. Mi
You're okay with it. You're okay kutembea uchi sahi, anasema mpatie nguo zake. Uko poa na hiyo?
siwezi mpea nguo viasi.
So unataka mvurugane?
Mm-mm.
Basi sasa na si uongee na yeye.
Atulia nitampea vitu.
Ndio huyo hapa, ongea na yeye. Juu mimi nikiwacha labda itabaki vita hapa na ifai. Unaona? Bro, simuongee tu muelewane na manzi yako ndio huyo. Mrembo, uko kama hapa. Ongea tu na chali yako hapa. Mueleze tu. Mueleze anything yenye unaweza taka kumwambia.
Sitakuwa na kucheza na mwacha tu nikubaki na wewe.
Aje ulikuwa ushasema ni yeye, kwani mbona unanipima?
Ah, sikupimi.
Si ulisema ni yeye, saa hizi unasemaje tena mimi?
Ah, wewe roho tu safi. Hivyo hivyo venye tumesema. Rudishie vitu zangu tuachane roho safi. Sitaki stori zako tena.
Si unisamee.
Mimi hata saizi sina feelings zako. Acha nikwambie tu hivyo ukweli sasa. Na hata ningejuanga ni hivi mapema hadi mimi ungenipata nisha move on. Mimi tenzi yangu si nimekupatia. Wewe umeangalia umepata nini hapo ndani? Hakuna. Alafu wewe hizo siku zote mimi najaribu venye naweza kufurahisha. Mimi natoka mimi mwenyewe najituma hustle venye naweza jituma. Huo ni hivyo. Wewe bado tu kazi yako tu ni mimi nakuletea alafu unafanya venye unaweza. Ha? Mimi story yangu na wewe sidai tena.
Haya, ni sawa basi.
Nijenge vitu zangu mimi niende.
Sasa nitakuletea.
Mimi ndakutrust aje? Juu saa hizi already trust yangu na ishapotea. Siwezi kutrust tena.
Yes, sina phone sasa, sitakuwa unanitrust.
Sasa juu una phone ndakuwa nakupataje? Ndakuwa nakupata wapi sasa?
Sitakuwa unanitafuta kwenye unataka, si ndio umechukua phone?
Ati kwenye nataka. Unaongea je venye unataka wewe?
Aya, si hivyo, si ushachukua phone.
Sasa kwa hivyo juu nimechukua.
Utakuwa unanipata tu anyway. Unaweza nipata ama ukose.
So utaongea venye unataka.
Nakaa sina phone utanitrace. Hauwezi nitrace bila phone.
So unataka aje?
Niregeshe phone.
Oh, ndio mtumie communication na huyo boy mwingine mpatane, si ndio?
Na block, ah.
Ah.
Si hivyo.
Mimi hakuna phone nakupatia. Kuna simu nakupatia wewe. Mimi na wewe story mimi imeisha. Hakuna simu nakupatia.
Bro, do hivi.
Kuna kitu unabonga naye.
Do hivi. Joeni mwanaume. Nyie endeni muelewane kifamilia. Ongeeni tu kifamilia, msikizane. Eh, umepata anakucheza so wewe sijui kenye utaamua. Unaona? Oi, eh. Baridi imekuwa mingi side. Sawa? Tafadhali. Nyie endeni muelewane, msikizane tu mfanye mrembo. Sijui ni kwa nini you feel guilty lakini si, labda huyu mwingine ako better than huyu, maybe sijui, but mwende muelewane tu. Hiyo ndo maombi yangu. Sawa?
Sawa.
Fiti bro.
Mimi hakuna kitu tunaelewana na wewe.
So mnaachania hapa ama mnaenda pamoja?
Tunaachaniana tu hapa hapa, kila mtu anaenda njia yake. Yeye kama ataenda hivi aende, mimi ndaenda hivi. But sitaki tuende naye njia moja, hivyo ndio nasema tu. Kila mtu aende njia yake.
Unataka aje sasa wewe?
Mimi kwa saa hizi mimi hakuna story yoyote na share na yeye tena. Mimi na yeye imeisha. Akujie nguo zake jioni kwa keja. Yeye aenda akiendanga. Sitaki kujua story ingine. Mimi nakwambia mimi wala naweza mess tu, haina haja. Haina haja.
Mrembo. Fanya aje? Si unajua home?
Eh.
Anaweza kupiga huyu? Si kupiga?
Ah ah.
Si kupiga. Hata akiwa amewakisha.
Hajawa.
Hata kikiwaka hawezi kupiga, si ndio?
Haizi.
Haya poa. Enda home akuje. Sawa?
Mm.
Acha tubaki naye hapa. Aenda. Ni huko ndo home ama ni huko ndo home? Eh.
Ona, unaenda wapi? Huko ni home wapi? Ama unaenda kwa hiyo chali yako? Home ni huku.
Haya.
Oh, huko unaenda wapi huko?
Bro, hebu kama. Hebu kama. Cheki. Kweli. Mrembo. Mrembo. Ona. Mimi nataka tu muelewane. Hiyo ndo kitu aim yangu kubwa. Mimi sitaki niache kama mmekosana. Sawa, mimi sitaki niache kama mmekosana. Yangu kubwa. Mimi sitaki niache kama mmekosana. Sawa, mimi sitaki niache kama mmekosana. Umesema amekuuliza ama unaenda kwa chali yako ukasema si ndio. Umemaanisha nini?
Aya, si amesema tusifuatane njia moja.
Hebu simama hivi, eh?
Si amesema atushie njia.
Aha.
Mi nikaamua kupitia huku.
Wewe unajua huku.
Eh, najua.
Hebu songa hivi. Bro, nasema aje?
Mimi venye nimesema tu hivyo venye nimesema. Kuna story ingine.
Oda historia wewe.
Eh, vitu zangu tumalizane tu saa hizi ama nimvuruge. Hivyo tu ndio iko. Eh.
Wa?
Nijenge vitu zangu ama mimi nimvuruge saa hizi. Hivyo ndio iko tu.
Nasema aje?
Tamregeshea vitu zake juu nimetry kumwambia nisamee anisikizi. So nitamregeshea tu.
Ay. Mimi sasa naona nikaa ndawacha muongee kivyenu. Si ndio bro?
Mimi ukimwacha mimi namvuruga hivyo ndo tu iko. Yeye akaitwa akijua hivyo.
Ah, do hivi basi, wewe na home mtakutana na yeye basi baadaye.
Kuna kitu naenda, yani mjenge vitu zangu mimi tumalizane saa hizi. Hakuna story nyingine tunaongea. Kuna mambo ya kwenda home ama nini. Wewe tumalizane tu saa hii saa hii.
Sasa unajua bro, huwezi mtolea nguo hapa mbele ya wasee. Unajua hiyo ni kitu ni impossible. Unaona? Unajua huwezi mtolea nguo hapa. Hiyo huwezi. Hata unajua.
Eh, najua lakini hiyo ni kunibeba ufala, hiyo ni kunibeba ufala hiyo. Wewe tumalizane hiyo story hapa saa hii saa hii, hiyo riabe katika hivyo. Kuna story nyingine tunabonga.
Unasemaje?
Tamregeshea vitu zake.
Hmm?
Nitarudisha vitu zake.
Sasa mtaelewana aje? Juu mimi nimejaribu kuwasikiza muelewani.
Toa ama nikuvue mara moja.
Nimesema nitakuletea.
Kutoa ama nikutoe. Kani ngumu kutoa mimi nakutoa saa hizi.
Ni nini unataka sasa hivi bro?
Mimi kila kitu nataka kila kitu. Yaani ndio hadi kwanza kana print chini leo. Na kuna kitu namwachia. So long as ni mimi nilikuwa na struggle. Lazima pia yeye ajue. Eh. Mimi hakuna kitu namwachia mimi. Nikutoe uanze kuprint chini ukienda home. Ama ende kwa huyo msee wako ama mpigie simu mwambie kama akuchukue. Mimi hakuna story tunabonga naye.
So muombe msamaha tu hiyo story iishe.
Si nishamwomba hataki kunisikia.
Mpapa, mi na prefer kama mwanaume wewe achana nazo. Achana na nguo. Si ni nguo tu. Achana nazo. Si umechukua simu? Achana na nguo. Hiyo ingine mtajipanga nyinyi wenyewe. Tutafuta time, tutaongea. Sawa? Fiti.
Sawa.
Poa bro. Sawa. Tufanye tu hivi. Tuelewane. Watu wazima. Nguo mnaenda.